Ujambo na karibu katika habari zetu za Sobera Media, ikiwa ni mida ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Kenny Safari. Tuna habari kemkem za kukupasha leo hii mpenzi mtazamaji, lakini kwanza tupitie yaliyomo.
Watu 7 wafariki katika ajali Salgaa. Wahadhiri wa vyuo vikuu warejelea mgomo. Jengo la poromoka Roysambu, kaunti ya Nairobi.
Naam, siku wa leo tuelekea jiji la Nairobi, eneo la Roysambu, ambapo msiba uliepukwa kwa tundu la sindano baada ya jengo la ghorofa nyingi kuporomoka. Aidha, wakazi walikuwa tayari wamepewa onyo la hatari iliyopo, kwani jengo hili lilikuwa linaonyesha mipasuko na lilikuwa linaanza kuegemea. Jiunge na mwanahabari wetu Gideon Sobera kwa maelezo zaidi.
Wakazi katika eneo la Roysambu, kaunti ya Nairobi, waliwachwa vinywa wazi na katika hali ya tumbo joto baada ya jengo la ghorofa kuporomoka. Kulingana na mashuhuda wa mkasa huo, maporomoko hayo yalitukia katika mida ya saa 5 asubuhi ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2024. Aidha, ripoti kutoka kwa idara ya polisi inasema kuwa wapangaji wa jengo hilo walikuwa wameonywa awali na hivyo wengi wao walikuwa tayari wamehama kutoka eneo hilo. Kufikia sasa hakuna mpangaji wala mkazi aliyeripotiwa kufariki, huku waliojeruhiwa wakimbizwa hospitalini kwa matibabu. Kufuatia maporomoko hayo katika eneo la Roysambu jijini Nairobi, serikali ya Rais William Ruto pamoja na idara ya usalama kwa ujumla imeweza kuwaonya wanaomiliki na wanaojenga majumba hasa yale ya ghorofa kuweza kutumia njia mbadala ili kuweza kuzuia maporomoko mengine kama hayo katika siku zijazo. Nikiripotia habari ya Sobera Media, jina langu ni Gideon Sobera.
Kwingineko, habari ya usiku wa leo, ajali mbaya barabarani imetukia katika eneo la Salgaa kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Aidha, gari moja liliripotiwa kuendeshwa kwa kasi kupita kiasi na kupita magari mengine kiholela barabarani, jambo lililosababisha ajali hiyo. Mwanahabari wetu Elizabeth Gay ana maelezo zaidi.
Wakazi katika eneo la Salgaa, kaunti ya Nakuru, waliachwa katika hali ya huzuni na simanzi asubuhi ya leo baada ya ajali kutukia katika eneo hilo. Kulingana na mashuhuda waliokuwa katika eneo la tukio ni kwamba ajali hiyo imehusisha gari mbili aina ya matatu zinazobeba watu 14. Hii ni baada ya dereva wa matatu moja aliyekuwa anaendesha gari kwa mwendo wa kasi na kupita magari mengine kiholela holela kugongana ana kwa ana na matatu nyingine iliyokuwa ikisafiria upande mwingine. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 7 na wengine kujeruhiwa.
Wamekufa. Hakuna hata damu. Watu wamekufa.
Shirika la Msalaba Mwekundu lilifika kwa wakati pamoja na wanapolisi kutoka kituo cha Salgaa na uchunguzi kuhusu kisa hicho bado unaendelea. Nikiripotia Sobera Media kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Elizabeth Ngei.
Asante sana Elizabeth Gay. Tunatoa pole zetu na rambirambi zetu kwa walioachwa na wapenzi wao. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani tunarejea na habari zaidi.
Usitupe mbao, chagua Shabiki Jackpot mbao ushinde milioni 20 pesa taslimu cash. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku, shinda kila wiki. Kushiriki, tuma shilingi 20 kwa nambari ya paybill 290063, account number ikiwa SJM Cash Auto.
Mimi ni shabiki. Je, wewe?
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Katika habari nyingine, sekta ya vyuo vikuu vya umma inakabiliwa na hali mpya ya mvutano baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo yaliyokwama Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wamerudi kwenye mgomo.
Hapa katika Chuo Kikuu cha Meru pia hamna tofauti, kwani hali si hali tena. Wengi wa wanafunzi wamejawa na wasiwasi na kuonyesha kutoridhishwa na mgomo huu wa wahadhiri unaoendelea, hasa wale walio katika mwaka wao wa mwisho na wanaokaribia kuhitimu, kwani wana tumbo joto kuhusu ucheleweshaji wa mitihani na ucheleweshaji wa kumaliza masomo yao. Madarasa hapa yamebaki bure bilashi bila wanafunzi wala wakufunzi. Wahadhiri kwa upande wao pia wanasisitiza kuwa madai yao ya kurekebishiwa mishahara na serikali pia ni ya msingi, wakisema kuwa serikali inahitaji kutimiza ahadi zake na kwamba hawatorejea madarasani kamwe hadi pale sauti zao zitakaposikika. Kufuatia mgomo wa wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma nchini Kenya, wanafunzi wanazidi kuwa na wasiwasi na hali ya atiati, kwani hawajui masomo yao yataendelea vipi. Nikiripotia Sobera Media, jina langu ni Susan Owira kutoka Chuo Kikuu cha Meru.
Naam, hizo ndizo habari zetu kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji. Kwa habari za masaa na kila wakati, endelea kutazama Sobera Media. Nimekuwa msemaji wako Ken Safari na watakia usiku mwema wenye fanaka. Asanteni.